Najua wewe ni mtu ambaye unatazamwa na watu mbalimbali, na hata kama huna watu wengi wa kutazama, lakini familia inakutazama, aidha kama umeoa mke wako anakutazama, pia watoto wanakutazama. Na yawezekana pia kuna kazi ambayo unafanya, kuna watu ambao wanategemea labda ufanye kitu fulani ndipo mambo yaende, au utoe tamko fulani ndipo mambo yapate kwenda. Jambo ambalo ningependa niweze kusema na wewe ni kwamba usiwe sababu ya watu hao ambao wanakufuata nyuma yako wakawa wanatoa machozi. Usisababishe maumivu kwa watu ambao wapo nyuma yako. Sometimes uwe sababu ya msamaha, hata kama kuna mtu amekosa, lakini uwe mwepesi kurudi nyuma na kugundua kwamba nao pia ni wanadamu, sio malaika na sio Mungu. Kwa hiyo tupo duniani si kwa kuumizana, tupo duniani si kwa sababu tuna nguvu tusababishe machozi kwa watu. Kama unaweza kusababisha furaha kwa mtu, mfanye mtu afurahi, mfanye mtu akumbuke uwepo wako. Usiwe sababu ya machozi kwa mtu, usiwe sababu ya kilio kwa ndugu na jamaa, usiwe sababu ya kikwazo kwa yale unayoyafanya watu wakajutia uwepo wako katika maisha. Uwe baraka.